Naam, shukran sana Shitibai kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia. Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba huku serikali ikiendelea kuwahimiza wananchi kupanda miti ili kutunza mazingira, kundi moja la wajane kutoka eneo la Loitokitok kaunti ya Kajiado limeanzisha safari ya kupanda miche 500,000 katika eneo hilo. Kamati inayosimamia misitu katika eneo la Loitokitok inalenga kupanda miti zaidi ya milioni 1.2 mwaka huu. Robert Masai anaarifu zaidi.
Katika msitu wa Loitokitok kaunti ya Kajiado, kundi hili la kina mama wajane limezamia kazi ya kupanda miche. Tayari shamba hili lenye ekari 2 lina miche 50,000 ambayo imeanza kunawiri. Wanasema wanalenga kupanda miche 500,000 kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Kwa sasa hiyo miti 50,000 already tumeweka kwa makaratasi, na zingine ndio hizi ambayo mnaona iko kwa nasari. Tunangoja tupate makaratasi zingine tuendelee kuweka. Lengo yetu ya kuotesha miti hii ni ile ya kwamba kusema mama mjane asiwe wa kuombaomba.
Tunatarajia kubadilisha mazingira ya hapa eneo letu la Loitokitok, kwa maana mkiangalia ni kama nchi imekuwa ya ukame.
If we are able to plant like 15 million trees as an organization, then we will have helped His Excellency the President to achieve something towards the 15 billion trees.
Katika shamba hili miti ya aina mbalimbali imepandwa, kina mama hawa wakisema pia wanalenga kuuza miche hiyo kwa mashirika mbalimbali ili wapate fedha za kujitegemea.
Na tunaomba na tunahimiza wale mahali walipo, tuungane sisi wote kama wajane, tuweze kuungana pamoja na kuanzisha miradi hii ya kubadilisha mazingira. Vile tunaona kuna climate change, iweze kurudi mahali ilipokuwa.
It's important for widows to have projects because when you have projects, everybody stops tagging you as beggars. When everybody sees you, they don't run away.
Kamati ya misitu hapa Loitokitok inapanga kupanda miti milioni 1.2 kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Tungeomba community ya Loitokitok waweze kupanda miti manyumbani, makanisani, mashuleni, na miti ziko na nasari ziko kwa hawa Widows chapter ya Kajiado South.
Hii kikundi ni kati ya vikundi zile ambazo tuko nazo hapa katika msitu wetu, ambaye itatusaidia ku raise over 400 seedlings katika hii msitu.
Eneo la Loitokitok sawa na maeneo mengine ya Kajiado haijapokea mvua ya kutosha kwa miaka 4 sasa. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Loitokitok, Kajiado Kusini.